Nataka nimjue Yesu. Twimbe.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi, daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Tulia pale ulipo tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, asante kwa rehema zako na fadhili zako. Tumeweza kusikia maandiko yako na neno lako takatifu kutoka kwa mtumishi wako kwa muda wa wiki 2 sasa. Asante maana umemtumia vema kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wako. Tunaomba leo tena utupatie kibali anaposimama mbele za watu wako, ujumbe watakaoutoa ukawa ni ujumbe unaotoka kwako. Hatimaye ujumbe huo ukatupatie nguvu, ukatuimarishe, lakini zaidi sana ukatuvute karibu na msalaba wako wa Kalvari. Tunaomba haya machache tukiamini ya kwamba halitapungua neno lolote. Tumeomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo na upendeleo aliyotupatia. Tuna kila sababu ya kuimba sifa kwa matendo makuu.
Maswali mbalimbali kuhusu wafu wako wapi, na zimekuwepo hoja na nadharia nyingi sana juu ya ukweli ambapo wafu wako wapi, na tumekutana na watu wengi wenye hoja au watu wengi wanaoamini juu ya imani mbalimbali za wafu. Nami jioni ya leo nikaona nitumie nafasi hii kujibu hoja hii. Kwanza kabisa, kuna watu wanaamini mtu anapokufa anakwenda kuzaliwa mahali pengine akiwa kiumbe fulani. Wanaamini hivyo, anaenda kuzaliwa pengine akiwa kiumbe kingine. Ukiangalia asilimia kubwa ya imani inaitwa baniani, na ndio maana utakuta watu wengi wa imani hizo hawatumii nyama, wakiamini kwamba huenda ni moja katika ndugu ambaye amekufa na akajibadilisha na kuzaliwa akiwa kiumbe kingine. Lakini wako wengine ambao wanaamini mtu anapokufa anakwenda kuishi tena kule kaburini. Kuna watu wanaamini kwamba inaweza kuwa pia ni sehemu yenye maisha, na ndio mwanzo wa ule msemo unaosemwa umuweke mahali pema peponi, wakiamini kwamba bado huyu mtu anaishi na anastahili kuwekwa mahala pema peponi. Lakini kuna watu wengi ambao wanaamini pia mtu anapokufa ya kwake yamekwisha, yamepita, hana sehemu tena, anasubiri ufufuo wa Yesu mara ya pili. Sasa je, swali la msingi, ukweli wafu wako wapi? Ni kweli wanakwenda kuishi mahala pema peponi? Je, ni kweli wanakwenda kuzaliwa mahali pengine wakiwa viumbe wengine? Je, ni kweli mababu waliokufa zamani wanaweza kuishi hata leo? Maana kuna baadhi ya watu pia ambao na wao wanafanya ibada zao kila mwisho wa mwaka wakiamini kwamba roho za mababu zisipotendewa mema, mikosi inaweza ikaandama wanafamilia. Kwa kila mwaka wanalazimika kufanya ibada hizo za kuwakumbuka mababu ambao wamekufa zamani. Sasa natamani tuangalie neno la Mungu linasema nini juu ya mahali walipo wafu. Wafu wako wapi? Ni moja katika swali la msingi ambalo linasumbua dunia hivi leo, na watu wakiwa na mtazamo tofauti juu ya imani ya wafu. Pendwa msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote, ninakualika jioni ya leo tuweze kujua ukweli wa mahali wafu walipo. Kifo ni nini? Lazima tuangalie Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa kutumia nini? Mwanzo 2:7. Nisomee pale rafiki yangu, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasemaje?
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Hili halina shaka, tumejifunza mara nyingi kwenye mikutano hii kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Mwanadamu ametokana na udongo. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, akamtengeneza mwanadamu kwa kutumia mavumbi ya ardhi. Endelea.
akampulizia puani
Akampulizia puani
pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia uhai, tunazungumzia udongo ambao Mungu aliufinyanga. Lakini sio tu udongo, tunazungumza ile pumzi ambayo Mungu alipuliza ndani ya Adam. Biblia inasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa jioni ya leo tunapozungumzia uhai wa mtu, tunazungumza pumzi ambayo Mungu alipuliza kwa mwanadamu. Uhai ni nini? Uhai ni udongo jumlisha pumzi ya Mungu. Alipomuumba akampulizia puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunaishi kwa pumzi. Tunaishi kwa pumzi ambayo Mungu alipuliza kwa mwanadamu. Uhai ni pumzi. Kwa kama uhai ni pumzi, ina maana unapochukua udongo ukachukua pumzi, na ni pumzi ya Mungu tu, sio ya mwanadamu mwingine, hapo unampata mwanadamu aliye hai. Mwanzo 3:19. Biblia inasema nini? Mwanzo 3:19. Nisomee pale rafiki yangu.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Mungu anamwambia Adam baada ya kuanguka kwenye dhambi, anamwambia Adam, kwa jasho la uso wako utakula nini? Chakula. Kwa hiyo anapewa oda ya kitakachotokea. Endelea.
hata utakapoirudia ardhi
Hata utakapoirudia ardhi. Baada ya dhambi, Mungu anatangaza mauti, maana alisema ukila matunda utakufa, na kweli wamekula. Sasa Mungu anamwambia hata utakapoirudia ardhi. Biblia haisemi hata utakapoenda purgatory. Biblia haisemi hata utakapoenda barazak. Biblia haisemi hata utakapoenda mbinguni. Biblia inasema hata utakapoirudia ardhi. Kwa Mungu anamwambia Adam, baada ya maisha yako unapoelekea ni kwenye ardhi, utakufa na utairudia ardhi. Endelea.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
Ambayo katika hiyo ardhi ulitwaliwa, kwa maana
kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
nawe. Kwa hiyo Mungu anamwambia Adam, utarudi mavumbini, kwa maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Tunapozungumza juu ya ni wapi mtu anapokwenda, tunazungumza juu ya mtu kurudi kwenye mavumbi ya ardhi. Na Mungu anamwambia Adam, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa hiyo kifo ina maana kinapotokea mwanadamu anarudi kwenye mavumbi. Leo hii falsafa ya wafu imekuwa tishio duniani. Tishio. Kuna watu wengi wanaamini wanatokewa na mababu, wanatokewa na mabibi. Utasikia mtu anasema alinitokea kabisa. Kama mtu alishakufa na akakutokea, maana yake huo ni mzimu. Biblia inasema kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Unajua hata mimi zamani ni moja katika watu walioamini kwamba wafu wanasikia. Wafu wanasikia. Hasa mwaka mmoja kule kijijini kwetu wakafanya sherehe mwisho wa mwaka. Wakapika chakula kizuri, wakaenda kuweka, eti wanapeleka kwenda kuwapelekea mababu kaburini. Wakapika siku hiyo, wakachinja kuku, pika chakula kizuri, nyama pale za kupikwa, za kuchemshwa, wanabeba wanaweka kwenye sinia, wanaenda kuweka juu ya kaburi, afu wanaamini kwamba mababu wanakula. Sasa sisi hatujala nyama ya kuku siku nyingi, tukaona nao wanachukua nyama ya kuku wanaenda kuweka kwenye kaburi. Mimi nikamwambia rafiki yangu mmoja, sasa leo inabidi na sisi tukajivinjari. Bwana asifiwe. Tukajivinjari. Wakaenda wakaweka chakula pale. Walivyoweka, bahati nzuri wakishaweka chakula waruhusiwi kuangalia nyuma. Kwa hiyo usalama wetu ni hakika. Kwa hiyo walipoweka chakula pale, wao wananyoka, sisi tukaja njia ya uani, tukachukua msosi, tukala vizuri, tukashiba, tukaenda tukawaoshea na sahani kwa kuwahurumia, tukairudishia pale juu ya kaburi, tukaenda tukanawa zetu. So unajua akili za kitoto tena. Kajipaka udongo, tukaenda kuzunguka pale nyumbani kuona nini kinaendelea. Jioni imefika, wanaenda kuangalia kilichotokea, wanakuta hamna chakula. Wakafurahi kweli, wakasema ah, kumbe huwa wanakula bana. Sisi mwenyewe tunasema mngejua kilichotendeka, mngejua wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao hata leo wanaamini juu ya imani ya mababu.
kuwa mababu wanaishi. Na watu wengine wanapoona mtoto analia wanasema huyu itakuwa ni bibi yake anamuita, ni babu yake anamuita, na kwa sababu hiyo analilia jina, tumpe jina. Na unajua shetani ni mzuri kwa sanaa. Unapomuita yule mtoto jina, kweli ananyamaza. Na shetani anawaaminisha. Unaona, tulipomuita tu jina la babu yake alinyamaza. Tulipomuita tu jina la bibi akanyamaza. Lakini si kwamba ni jina limemnyamazisha, ni shetani anataka kuhakikisha kile muwazacho kuwa kiko sahihi, kumbe hakiko sahihi. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Na kuna watu wengi sana wamerithishwa majina kwa sababu hiyo, kwamba alililia jina, alililia jina la bibi. Na kweli katoto ukikaita tu jina la bibi, Kizogela Nzwela, ukishamwambia tu ni Kizogela Nzwela kuanzia leo, mtoto ananyamaza ali tena. Na shetani anaendelea kupoteza mamilioni ya watu, na wanaendelea kuzama katika upotevu huu wa kuamini juu ya wafu wanaishi. Biblia haisemi kwamba wanaenda mbinguni au purgatory. Huu ni upagani. Neno la Mungu linasema mtu akifa yupo kaburini. Biblia inasema kwa maana u mavumbi na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Neno la Mungu liko wazi, na Mungu hajawahi kuongopa hata siku moja. Siku nyingine nikaenda sehemu naenda kuona sura ya mwisho ya mtu aliyekufa, alafu huwa hatuagi maiti. Kuna watu wanasemaga ngoja tunaenda kuaga, tunaaga maiti. Hauwezi kumuaga aliyekufa. Nini maana ya agano? Agano lazima wote muwe hai. Agano ni makubaliano. Ninasafiri, ninaenda Dar, nikirudi nitakuletea zawadi. Lazima unayemuaga awe hai. Huwezi kumuaga mtu aliyekufa, unamwambia nini sasa? Akuwekee nafasi aendako? Hatuagi. Tafsiri sahihi ni kuona sura ya mwisho. Na kwa nini? Tuamini kwamba alikuwa hai kama sisi, lakini sasa yuko hai, amelala mauti. Waadventista wa Sabato hatuagi. Tunaenda kuona sura ya mwisho kupata taswira kwamba yule alikuwa hai na sasa hayupo hai tena. Sasa wakati napita pale nikasikia na mimi nimeimbwa kwenye kawimbo, niagieni na Mgase, niagieni. Nikasema tena Mgase. Nikaenda nikamuuliza, mbona tena pale nimetajwamo? Wakaniambia wanaimba kwa niaba yake, yani ndio maiti inakuaga hivyo. Yani anasikia lakini hawezi kuaga, kwa hiyo tumemsaidia kuimba. Nikasema nyinyi mmequalify. Ziko nyimbo nyingi zinatungwa. Wengine mapenzi sisi tunayo ya kuzikwa pamoja nawe, lakini kaburi lako dogo. Sasa afufuke aseme dogo kachimba nani? Simngechimba kubwa kubwa kama kuna mapenzi yale ya kutamani kwenda naye. Mhubiri sura ile ya 3, sura ile ya 9 mstari wa 5, neno la Bwana linasemaje? Mhubiri sura ile ya 9 mstari wa 5, nisomee rafiki yangu.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Walio hai wanajua kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote.
lakini wafu hawajui neno lolote. Biblia inasema walio hai wanajua kwamba watakufa. Wote walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Mungu anasema hawafahamu chochote, ila wale walio hai wanajua kwamba siku moja watakufa. Ndiyo. Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa 19, neno la Mungu linasemaje? Nisome pale rafiki yangu. Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa 19.
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Linalowatukia wanadamu linawatukia na wanyama pia.
Jambo moja la watukia,
Jambo moja la watukia,
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, ndiyo.
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam. Wote wanayo pumzi moja,
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Kwa nini?
kwa maana yote ni ubatili.
Yote ni ubatili. Kwa Biblia inasema anavyokufa mwanadamu ndivyo anavyokufa mnyama. Tena Mungu anasema wote wanayo pumzi moja. Jioni ya leo, rafiki yangu, hakuna mahali popote wanapoenda zaidi ya kwenda kupumzika. Ni usingizi ambao hawafahamu chochote, wakisubiri marejeo ya Kristo mara ya pili. Tuachane hata na watu waliokufa. Leo hii kuna watu wanafanyiwa operation, na kabla ya operation, na Mungu ndio muasisi wa mambo ya ganzi, maana Adamu akalala usingizi akatolewa ubavu. Hivi kwa mfano, una mgonjwa wako amelazwa hospitali fulani, amewekewa zile dawa nusu kaputi, hajitambui. Wewe umeenda kumuona, una chai yako, unamwambia mama, nimekuletea chai hii hapa, naona umelala sana, nitakuja kesho. Daktari akikukuta unaongea hivyo, anaweza akakuchukua wewe ndio mgonjwa kuliko yule aliyelazwa pale, kwa sababu yule hajafa, yuko tu kwenye usingizi wa dawa, lakini huwezi kuwasiliana naye. Habari gani kwa mtu ambaye amekufa? Kifo ni nini? Kifo ni mwanadamu kupoteza uwezo wa kupumua. Daktari atakuja kuwafundisha hapa. Hizi ni karama za wenyewe. Ni uwezo wa kushindwa kupumua, kuvuta hewa, mapafu yanafeli, hayafanyi kazi, kuingiza oksijeni na kutoa carbon dioxide haiwezekani. Hapo ndiyo kifo kinatokea. Na unaposhindwa kupumua, ndio maana wanatengeneza na mashine nyingine kumwezesha mgonjwa angalau ajibusti awe hai. Lakini kifo ni pumzi inatoka. Biblia inasema pumzi yake hutoka, ni pumzi inahama. Hivi mfano umechukua baiskeli ukajaza tube ya baiskeli upepo, una pampu unajaza upepo kwenye tairi yako, afu ile tairi ukapitiliza vipimo ikapasuka, ule upepo unarudi kujihifadhi kwenye pampu au unapotelea hewani? Unapotelea hewani. Hauwezi tena ukasema upepo unajihifadhi kwenye pampu. Kifo ni uwezo wa kupumua, pumzi hutoka na inaenda wapi? Inapotelea hewani. Hewa ni ya nani? Mungu ndiye aliumba. Ndio maana mtu anasema, hata Mungu anasema pumzi humrudia. Ndiyo, ni kweli, inapotelea hewani. Na hewa nani kaumba? Si ni Mungu? Biblia inasema mwanadamu anapokufa haendi mahali popote, anarudia udongo akisubiri parapanda ya mwisho. Yesu anaporudi wote wataamka. Lakini kuna kahoja kwenye Injili ya Luka sura ile ya 11, pale ambapo Lazaro anazungumza na tajiri. Kuna tajiri alikufa na maskini akafa, alafu yule maskini akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu, na yule tajiri yuko motoni, anamwambia Ibrahimu, hebu mwambie Lazaro achovye ncha ya kidole anidondoshee maji niburudike. Alafu anaambiwa vya huko haviwezi kuja huko. Anapeleka ombi la pili, basi mwambie aende duniani awaambie ndugu zangu watende mema. Asema kule wako Musa na manabii, asipowasikiliza wale hata aliyetoka huko hawatamwamini. Watu wanasema unaona kule kuzimu wanawasiliana. Ule haukuwa, kile hakikuwa kisa halisi, ni mfano. Na Yesu alikuwa akizungumza mara nyingi kwa mifano. Huyo Ibrahimu ana kifua kipana kiasi gani kila anayekufa anaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Ule ni mfano kwamba fedha haziwezi kumwokoa mwanadamu. Yule tajiri alitegemea mali ambazo kwa sasa hazina nafasi ya kumwokoa. Oh, naona muda umekimbia sana, acha nimalize. Mhubiri 12:7. Hebu nisome pale rafiki yangu, sasa twende kwa haraka haraka kidogo. Mhubiri 12:7 nisomee.
Nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu.
Ehe. Ehe. Nayo mavumbi ambao ni udongo hurudia ardhi. Na tunaposema roho, tafsiri yake ni pumzi. Bado ni pumzi ambayo inakaa ndani ya mtu. Na Biblia inasema inamrudia Mungu.
Kama nilivyosema, inapotelea hewani, maana hata hewa yeye ndiye muumbaji, ndiye muumbaji. Mhubiri sura ile ya Ayubu sura 27 mstari wa 3. Ayubu 27 na ule mstari wa 3, Biblia inasemaje?
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
na roho ya Mungu i katika pua yangu.
roho ya Mungu i katika pua. Kwa nini amesema pua? Tunapumua kwa kutumia pua. Pua ndio inaingiza hewa na kutoa. Ndio maana anasema roho i katika pua. Na Biblia inasema wazi kwamba uhai u katika pua zetu. Zaburi 146 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi 146 mstari ule wa 3 na wa 4. Biblia takatifu inasemaje?
Msiwatumainie wakuu,
Msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
wala binadamu
Ndiyo, pumzi ya huyu mwanadamu inatoka, hurudia udongo wake.
pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Siku hiyo mtu anapolala mauti, mawazo yake yanapotea. Ehe, endelea.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni ngome yake. Katika jioni ya leo, usimtumainie mwanadamu. Nini maana ya kumtumainia mwanadamu? Kuna watu wanaogopa kufanya maamuzi kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya mzazi, kwa sababu ya baba, kwa sababu ya ndugu. Biblia inasema usimtumainie mwanadamu ambaye hana wokovu, tumainie Mungu. Na Biblia inasema siku hiyo mawazo ya huyu mwanadamu yanapotea kabisa. Kwa nini leo usifanye maamuzi na kumpa Yesu maisha yako? Zaburi 104 aya 29, hapoelekea kumalizia malizia. Zaburi 104 aya 29 inasemaje?
Wewe wauficha uso wako,
Mungu anaficha uso wake,
wao wanafadhaika,
wao wanafadhaika,
waiondoa pumzi yao,
waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi ya ardhi.
wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Biblia iko wazi, na kurudi kwenye mavumbi ya ardhi. Mungu hasemi na kwenda mahali fulani, hapana. Anasema wanarudia mavumbi ya ardhi. Wafu wako wapi? Wamo makaburini, wala hakuna taarifa yote. Na kama ukiona kwamba unakutana na mtu aliyekufa, kutokewa na waliokufa, kemea. Hiyo ni mizimu, ni mizuka ambayo haina maana yoyote. Mhubiri 9:10, maandiko matatu ya mwisho, neno la Mungu linasemaje? Mhubiri sura ile ya 9 na ule mstari wa 10. Soma pale rafiki yangu.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
Lolote ukiwa hai mkono wako utakalo kulifanya, fanya kwa nguvu zako.
ulifanye kwa nguvu zako,
Ndiyo.
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Ehe. Wehe. Wala hekima huko kuzimu. Hakuna maarifa, hakuna kila kitu huko. Sasa hivi ukiwa hai, fanya. Kama ni Mungu mtumikie. Bwana asifiwe. Mtumikie, maana huko hakuna maisha, hakuna kuolewa. Hata mimi kwenye baadhi ya imani niliyotoka nimesahau jina, nitakuja kuwaambia. Wanaamini kwamba mtu akifa kule alipo pia anaweza akapata mchumba, na watu wanaamini hivi. Wewe niwaambie, shetani yuko makini sana kuhakikisha anapofusha fikra za maisha ya watakatifu wa Mungu. Kwa nini jioni ya leo usimpe Yesu maisha yako? Yesu aliyeshinda mauti, na wewe utashinda mauti yeye ajapo. Mauti haina nguvu mbele za Yesu, maana Yesu alishinda mauti, alishinda mauti na mauti ikashindwa kabisa. Nawe jioni ya leo amini, utashinda mauti kwa jina la Yesu. Ufunuo wa Yohana 14:13, neno la Mungu linasemaje? Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 13, nisome pale rafiki yangu.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Kasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, Andika.
andika, Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa,
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao,
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Usiogope, usiogope kifo, bali ogopa dhambi inayozaa kifo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 5. Nisomee pale rafiki yangu.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye.
atavikwa hivyo mavazi meupe.
Biblia haisemi wao, mbinguni ni mtu mmoja. Ndio maana anasema yeye ashindaye. Katika yeye ashindaye uwe wewe. Na usiogope mauti, maana mauti haina nguvu mbele za Yesu. Yesu anasema wale wamwaminio hata wajapokufa watakuwa wanaishi. Nini tafsiri ya kauli hii nzuri ya Yesu? Maana yake ni kwamba Yesu anamaanisha wale waliolala katika tumaini wanategemea kumuona Yesu arudipo mara ya pili. Haleluya. Haleluya. Usiogope kufa. Usiogope. Ogopa dhambi. Ukishaogopa dhambi umeshinda. Ndio maana Biblia inasema yeye ashindaye, sio wao. Swala la mbinguni ni la mtu mmoja mmoja. Mbinguni hatuendi kama chama tulichoshona sare. Biblia inasema yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe. Kwa nini siwe ni wewe? Haleluya. Hebu simama kwa furaha. Simama kwa furaha. Nione mtu mmoja anasema mimi nampa Yesu maisha yangu. Mimi siogopi tena kifo kuanzia leo. Unajua niwaambieni kitu, napata tumaini sana nilipoona Yesu ameshinda kifo msalabani. Alikufa, akazikwa, akaamka kutoka kaburini. Hayupo tena. Alifufuka. Ameenda kutuandalia mahali. Nizungumze na rafiki yangu mmoja ambaye umekuja kwenye mikutano hii kila siku. Bado hujampa Yesu maisha yako. Usichukulie kwamba ni jambo la kawaida. Hapana. Mungu ana kusudi na wewe. Mimi niombe wale rafiki zangu mliosimama. Ukiona umesimama na mtu anatamani kumsindikiza hapa, hebu msindikize. Nitoe dakika moja kuzungumza na jirani yako. Zungumza naye. Kama bado msindikize hapa. Msindikize hapa. Njoo naye. Njoo naye. Na rafiki yangu, usifikiri, usidhani kwamba umewachenga Waadventista wa Sabato, ila umemchenga Yesu aliyekufa pale msalabani. Hiyo ndio shida. Niliposomewa andiko, mimi ndimi njia, kweli na uzima, nikaona ahadi tamu iliyo kwa Yesu. Hata mimi nina wazazi, sikudondoka kwenye mpapai. Sikuwa nimepandwa kama parachichi nikadondoka. Wako wazazi, nifanya maamuzi magumu mpaka leo. Tena nilikuwa nimesimama kama wewe hivi hivi, lakini nikafanya maamuzi. Changamoto zikawa nyingi, lakini nataka nikuambie, ninayafurahia maamuzi niliyofanya. Wewe unaweza ukadhani kwamba ni kawaida. Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi. Nataka niwaambie kuna raha kuwa mikononi mwa Yesu. Na sio Yesu tu, kuzishika amri zake. Unajua leo watu wengi wanadanganyana duniani kwamba kifo, wanaishi, wengine wanakomana misa za wafu. By the way, misa za wafu zingekuwa zina maana, mimi nisingeenda kusoma misa za wafu hata kama ingekuwa sio dhambi.
Yaani wewe utende dhambi kwa raha zako, mimi nikahangaike tu kulia juu ya kaburi, Mungu msamehe. Kwani alikuwa hana akili wakati anatenda dhambi? Mimi nitasomewa tu, nitaombewa. Hakuna hiyo biashara. Paulo anasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Na bahati nzuri kuna kawimbo, mimi sijuagi kuimba. Kila mtu wanaimbaje ule wimbo? Si mnaujua? Atauchukua mzigo wake mwenyewe. Siku hiyo inakuja na kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Sikiliza, jioni ya leo fanya maamuzi. Hebu sasa mshike jirani yako mkono, mwambie kama bado twende kwa Yesu. Shike mkono. Wote wawili msogee hapa. Nitakuja kuwaombea. Njoo. Na ukisindikizwa kubali. Usije ukasubiri siku uko serious kitandani ndo unasema jamani nipelekeni kwa Wasabato nikabatizwe. Lakini pia endelea kutafakari moyoni. Mawazo mazuri ni yale unayoyatafakari na kufanya maamuzi. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni, asante Mungu ishie milele zote. Unajua jioni hii Yesu imekuwa njema sana. Umenipa kibali na nafasi ya kunena na watoto wako. Tangia asubuhi nikinena nao, nikiwatia moyo juu ya tumaini la kweli na la thamani ambalo Yesu umewaandalia watakatifu wako. Katika jioni hii ya leo ninaombea mkutano huu mkubwa. Achilia baraka juu ya baba mmoja, achilia baraka juu ya mama mmoja. Kila mmoja ambaye anawaza kukupa maisha yake, ninaomba umkumbuke na kumwandika kwenye kitabu cha uzima. Na Baba wa mbinguni, wale ambao wamesikiliza ujumbe huu wakiwa nyumbani, ni kweli wafu wamo makaburini, hawajaenda peponi, hawajaenda popote, wamo tu, wamerudi kwenye mavumbi wakisubiri parapanda ya siku ya mwisho, maana parapanda italia na wafu wote watafufuka. Baba wa mbinguni, tusaidie kuchukia na kuogopa dhambi, lakini sio kuogopa kifo, maana hata tukiogopa, maadamu bado hujarejea, bado tutakufa. Baba wa mbinguni, tusaidie kushinda ya ulimwengu huu na kukutazama wewe. Lakini Baba wa mbinguni, kuna dada mmoja hapa, kuna mama mmoja hapa, kuna baba au kaka mmoja anasema sijasogea mbele, lakini shauku yangu ni kumpa Yesu maisha yangu, natamani nibatizwe. Rafiki yangu pale ulipoinua mkono, hujasogea, nataka nikuombee ushindi, nikuombee nguvu, nikuombee uwezo wa Roho Mtakatifu. Unatamani kumpa Yesu maisha yako na haujasogea hapa, inua mkono pale ulipo. Leo kuna watu wengi wamebatizwa na wewe unasema natamani kujiunga nao. Inua mkono, inua mkono, inua mkono pale ulipo. Baba wa mbinguni, kila aliyekuinulia mkono mshike mkono, maana ni mtoto wako. Usimwache hata dakika moja, msaidie, mtunze, muhifadhi, na zaidi ya yote umwandae kwa uzima wa milele. Ndivyo navyowatakia jioni njema watoto wako. Sasa hivi tunajiunga na mikutano mikubwa pale Karatu. Baba, naomba nena nasi tena kupitia mikutano ile. Amin. Nakaribisha jioni ya kesho. Tutakuwa na masomo ya pekee mahali hapa. Tumeanza wiki nyingine ya mwisho. Usikose hizi baraka. Asanteni sana na nawatakia kila laheri. Karibu mwenyekiti.